Mambo I'm good, yeah, sijui wewe.
Poa mzima. Hongera sana.
Asante sana.
10 over 10.
10 over 10. Mwanza hawajaniangusha. Always wana yaga, always wana vibe. So excited, nimefurahia ya.
Kwanza nataka kujua ambapo unaingia kwenye stage, zile nyimbo unakuwa unapangilia before au vibe linavyokuja ndio unakuja na nyimbo ambavyo inataka?
No, tunapanga. So far kuna muda a playlist inabadilika kutokana na vibe ya watu. Lakini uzuri sababu tulikuwa tunapanga, tunajua inatoka hii inafuata hii. Kwa DJ anakuwa yuko tayari.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda, watu wameimba Baridi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nadhani pia imekuwa ni surprise kwako. Mapokezi ya Baridi imekupa njia gani hasa kwako?
Ah, sikutegemea for sure. Sababu ni wimbo wangu mpya nimetoa na mwezi hapo, bahati mbaya kwa kutana na Ramadhani. Kwa nikajua atakuwa ndio sawa, lakini watu walikuwa na mnao, so ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
Vibe la wanamwanza unalizungumziaje vile ambavyo amekupokea kuanzia nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho? Energy yao unaizungumziaje?
Mwanza wana vibe always, hata mwaka jana wao waliua sana. So far nimefurahi sana kwa wana Mwanza, wameua. That is miracle, wamefanya miujiza tena. The Voice Tour ndo imefungua kwa kheri na neema, wamejaa sana. Tumefaa pia tulichelewa kufika tu, tulikuta watu hapo ndo watu wengi wameondoka, ila palichanika. Kwa Tunza Bitu aliposti clip ambazo bado sijafika. So far asante sana. Yeah.
Moja kati ya vitu pia watu wanasema watu wa kanda na singeli ni tofauti, lakini D Voice umeonyesha utofauti. Hii kwako imekupa njia gani na picha gani kwako?
Mimi naambia kwa sababu kila siku mimi nipo kufanya singeli katika hali ya utofauti. So far natafuta technique tofauti tofauti kuhakikisha muziki unakuwa classic, unakuwa msafi vizuri. Yeah.
Lakini pia nataka kuzungumzia, umeweza pale sana wasichana, ni utofauti wa wasichana wa kanda ya Ziwa au ni vibe ambalo umeliona wapo nalo?
Diamond katoa nyimbo yake mpya sasa hivi wananiita Ladies Attraction.
Okay.
Kivutio chao. Watulizani kitaratibu eh? Ladies Attraction wananiita kivutio chao sasa hivi. Kwa hiyo mimi na wanawake ni marafiki, mchumba wao, rafiki yao, shoga wao. So far mimi nafurahi sana kuona wananipenda. Sio tu wanawake, hata wauni umeona wameenjoy muziki yao.
Vibe la singeli, ukiambiwa uweke top 3 ya watu wa singeli, unaanza na nani, na namba 1 nani, namba 3 nani?
Sasa mimi kwa bahati nzuri na wasanii wangu ambao nawakubali. Naweza nikakutajia top 5 ya wasanii wangu na namkubali Budazoni, Eno Plati mkali, Manfongo mkali,
Okay.
also Montadia anaimba vizuri, Kaje pia anamkubali sana 45 hizo.
Tumetoka Mwanza, next ni wapi?
Next ni Nyamongo.
Unawaambiaje sasa kwa hili vibe ambalo umelionyesha leo?
Nyamongo pia ana vibe, alafu wanakuwaga wapo fiti, wanaiki sana kujaa.
Okay.
So Nyamongo pia sina shida nao. Wawahi tu kujaa, tuje tufanye kama tunavyofanyaga. Yeah. Shukrani pia za dhati kwa wadhamini wangu Kwanza Oil ambao wamenisafirisha na kunileta hapa mimi na timu yangu nzima ambayo kwa mimi na wana Mwanza tunaburudika. Shukrani pia kwa Mandazi Store, wauzaji na wakopeshaji wa simu nchi nzima. Shukrani pia kwa King B, wanauza spare za pikipiki nchi nzima. Jan Luxury Apartment pia watu wa apartment hapa Mwanza. Shukrani za dhati kwao. Shukrani kwenu 7 Media, shukrani kwa Wasafi TV na WCB. Appreciate, asante sana.
Tukimalizia na hili D Voice, moja kati ya collab ambazo watu wengi wanazipenda wewe na Zuchu, tutegemee kuona kazi nyingine inakuja sasa hivi.
Uzuri watu wa bora watu wa keli. Tunayo pia nyimbo inatoka hivi karibuni. Na hii release yangu ya 5 baada ya hii Ramadhani kuisha. Natoa wimbo hivi karibuni, huo nitakaotoa kama nilivyotangaza. Ni vita. Natoa nyimbo 4 peleni, nitarudi tena na Zuchu. Mimi na Zuchu kaa pingu na dance mpaka mama achie ngazi 2030.
Mimi nikupe sharuti, umefanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
Okay.